Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali Mohammed, amewataka wakurugenzi wa mabaraza ya mji na jiji kuhakikisha wanawasimamia ipasavyo watendaji walio chini yao pamoja na kampuni walizoingia mkataba nazo ili kuhakikisha kwamba wanatunza vifaa vya magari walivyokabidhiwa. Ametoa agizo hilo wakati wa upokeaji wa magari kadhaa ya usafi yaliyotolewa na kampuni ya kizalendo ya Premium Audit kwa kushirikiana na Rome Solution.
Ni jambo wakati mwingine la kusikitisha inapotokea hata kiongozi wa nchi anaposema kwamba mji wetu si msafi na watendaji waliopewa dhamana ya kufanya usafi huo wapo na bado miji inaendelea kubakia katika hali hiyo, ni jambo la kusikitisha sana. Ni jambo ambalo linaipelekea serikali kutafakari mara mbili umuhimu wa uwepo wa taasisi hizi, kwa maana ya manispaa, mabaraza, jiji na hata halmashauri. Uhalali wa uwepo wetu unaendana na utekelezaji wa majukumu yetu. Wanasheria wanafahamu kuna kitu tunasema legality and legitimacy. Tupo kisheria, manispaa, mabaraza ya miji, halmashauri, katika component ya usafi tunayo sababu ya kujitathmini tena upya. Sheria imetupa nafasi ya kuwepo, lakini bado uhalali wa kuwepo kwetu unapotea kwa kutotimiza wajibu wetu inavyotakiwa. Ni kweli jitihada zimeanza kuchukuliwa, lakini bado hali hairidhishi. Na ukweli hali ikifika inaridhisha, Mheshimiwa Rais atasema, serikali itasema, na viongozi wote tutasema sasa tumefikia lengo.
Salim Musa Omar ni mbunge lakini pia ni mfanyabiashara. Ameelezea kwa kina juu ya magari hayo yaliyotolewa na kusema kuwa kwa kushirikiana na Rome Solution wamejadili kwa pamoja kuhusiana na kupata vifaa tiba kadhaa kwa ajili ya Pemba.
Na kama tunavyojua serikali za wenzetu hizi katika GDP ile ya mwaka wakisha kufanya makusanyo kuna percent ambao wanairudisha kwa watu wanaohitaji msaada, yani wasiojiweza na wengine wanaohitaji msaada. Na kwa kupitia mfuko huo huo Premium Audit katuwezesha angalau kutuonjesha kwanza kwa gari nne, lakini hivi tunavyozungumza tuna mpango tena kuweza kuwaomba na tushafanya nao mazungumzo na wameshakubali kutuletea tena gari nyingine 11. Kwa hiyo total zitakuwa gari 15. Na hizi nne mnazoziona hapa ni gari zenye thamani ya euro dola 160,000 zote nne kwa pamoja. Kwa hiyo sijui rate ikoje, lakini mnaweza mkaangalia kwa kiasi gani inaweza ikasimama kwenye T shillings. Kwa hiyo mimi binafsi nasimama katika pande zote mbili. Nasimama kama mfaidika Mzanzibari kwa kupewa msaada huu, lakini pia ni miongoni mwa mabalozi ambao tuna push wenzetu kuweza kutusaidia katika vifaa hivi kwa upande wa kwenye makampuni yetu. Na natarajia inshallah kutokana na seriousness ya serikali iliyopo sasa hivi magari haya yatatumika vizuri inshallah, na kadri yatakavyotumika vizuri sisi mamiddlemen ambao tunajaribu kuchapuza watu waweze kutusaidia, tutakuwa na kinywa kipana kuweza kuomba mambo mengine. Na sio haya tu, mimi binafsi nimefanya nao mazungumzo toka juzi walipokuja kwamba watusaidie hata x-ray machine pamoja na CT scan mbili kwa ajili ya hospitali zetu za Pemba. Na kila mmoja anafahamu kwamba mtu akivunjika mguu leo Pemba anaweza ni siku moja tu ya x-ray ambayo inafanyika kule Micheweni. Jambo la kusikitisha sana na uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kuweza kuyaomba, lakini wanaotoa hawa wanapotoa kwanza wanatuangalia, je, mnathamini kile ambacho kidogo mlikipokea?
Kwa upande wa makaimu wakurugenzi waliofika kwa ajili ya kukabidhiana magari hayo walikuwa na machache ya kuzungumza.
Kwa kweli wenzetu hawa wa Romania ni watu ambao wamekubali kushirikiana nasi katika suala la usafi wa miji yetu. Kama tulivyoona hivi karibuni, wameweza kutupatia msaada wa vifaa vya kutilia taka na kuzolea taka, lakini leo kubwa zaidi ni kwamba wametukabidhi hapa magari yenye uwezo wa kubeba tani zisizopungua 7 za taka, tena ni compactors ambazo ni zina uwezo wa kuzisindika hizi taka zikaweza kusafirishwa kwa wepesi, kwa sababu Tatizo kubwa hasa katika jamii yetu sasa hivi ni uwezo wa kusafirisha taka. Taka zinakusanywa, zinakuwekwa katika majaa, lakini kusafirisha inakuwa shida kiasi ambacho zinakuwa zinatapakaa, na kama unavyojua kwamba mbali kwamba taasisi zetu hizi za manispaa zinatoa elimu, lakini wanaoagizwa kwenda kutupa hizo taka mara nyingi huwa hawatekelezi yale ambayo yapo.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba magari haya tuyatunze na tuyatumie kwa malengo yaliyokusudiwa, na sisi tumwahidi tu Mheshimiwa Waziri pamoja na wananchi wote kwa ujumla ni kwamba tutayatunza magari haya na tutayatumia kama dhamira iliyokusudiwa.
Sisi tunashukuru katika kupata huu msaada wa magari haya, na tunaahidi kuwa tutayatunza pamoja na madereva wangu pia, kwa pia wananchi kwa wakae mkao wa kula, na hakikisha sasa hivi taka zote ambazo za mabarabarani zile katika maduka tunaondoa kwa lengo la kuweka mji wetu safi kama ile kauli ya Mheshimiwa Rais anavyotutaka kuweka mji wetu safi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.